Tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makuu ya ajabu Bwana, ni lazima tukuinue Yawe. Ni mangapi umeyatenda kwetu, ni lazima tukupe sifa Mungu, umetenda mambo makubwa sana, ni lazima tukupe sifa na utukufu. Utukufu ni wako Mungu. Oh, Jehova umetamalaki,
Msikilizaji wangu wa 89.5 Mashujaa FM, ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Alhamisi hii njema ambayo Bwana ametupa neema ya kukutana pamoja nawe. Tumekuwa katika mfululizo wa kujifunza jinsi ya kuwa na ujuzi katika maombi kwa siku kadhaa sasa, na leo tena nitapenda kuendelea katika kila ambacho tulijifunza siku ya jana Jumatano. Siku ya jana nilikufundisha jinsi ambavyo Kristo ametufundisha tunapoingia katika maombi tusiache kumwambia Bwana kwamba jina lako litukuzwe. Na kipekee siku ya jana tuliliangalia jina la Yesu kama jina ambalo sisi wanadamu tumepewa kuokolewa kwalo. Na leo ninataka kwa sehemu niseme nawe uweze kuyaona, tuweze kuona jinsi ambavyo majina ya Mungu yana thamani kwetu. Mathayo sura ya 6 na Luka sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 unabeba mantiki ya somo letu ambalo ninapenda tutembee nalo kwa siku hizi kadhaa. Mathayo sura ya 6 na Luka sura ya 11 mstari wa kwanza mpaka ule wa 4 tulijifunza ile kitu inaitwa sala ya Bwana. Na Bwana Yesu alitufundisha kwamba tunapoomba tusiache kuomba kwamba Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe dhambi zetu kama sisi nasi tuwasamehevyo wadeni wetu, na usitutie majaribuni, lakini utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu na hata milele. Amen. Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka katika kiti cha enzi, kwa jina la Yesu ninakushukuru Mungu wa rehema kwa ajili ya muda huu mzuri. Asante Baba kwa kunipa neema ya nafasi hii njema, ili Mungu nikapate kutafuta uso wako pamoja na msikilizaji wangu huyu. Naomba Baba ukanitumie kama jinsi upendavyo. Baba, ninaomba unipake mafuta yako matakatifu kwa ajili ya huduma hii ambayo Baba unataka kunitumia kwa ajili ya kufikisha ujumbe wako wa kinabii katika siku njema hii ya leo. Karibu Roho Mtakatifu, karibu Mungu wangu, ukanitumie sawasawa na mapenzi yako. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mpendwa msikilizaji wangu, kama nilivyokudokeza, tuliangalia kwa sehemu majina ya Mungu siku ya Jumanne, lakini jana Jumatano nilikufundisha jinsi ya kulitumia jina la Yesu kwenye maombi yako. Ninataka nirudi nyuma kidogo kukuonyesha siri iliyojificha kwenye jina la Mungu. Kutoka sura ya 3 mstari wa 11 mpaka wa 14, neno la Mungu linasema, Musa akamwambia Mungu, mimi ni nani hata niende kwa Farao nikawatoe wana wa Israeli watoke Misri? Akasema, bila shaka mimi nitakuwa pamoja nawe, na dalili ya kuwa nimekutuma ndiyo hii, utakapokuwa umekwisha kuwatoa hao watu katika Misri, mtamwabudu Mungu katika mlima huu. Musa akamwambia Mungu, tazama, nitakapofika kwa wana wa Israeli na kuwaambia Mungu wa baba zetu amenituma kwenu, nao wakaniuliza jina lake ni nani, niwaambie nini? Mungu akamwambia Musa, mimi niko ambaye niko. Akasema, ndivyo utakavyowaambia wana wa Israeli, mimi niko amenituma. Mpendwa msikilizaji wangu, Musa hakusita kutamani kumjua Mungu kwa jina lake, na Ninakumbuka siku moja Musa hakusita kumjua Mungu kwa jina lake, kwa sababu alijua huduma ambayo, kazi ambayo iko mbele yake ilikuwa ni kazi kubwa sana, kiasi kwamba kama hatamjua huyu Mungu kwa kina, kimo, mapana na marefu, ingekuwa ngumu zaidi. Na ndio maana anamuuliza Mungu, nitakapoenda kusema na wana wa Israeli ya kwamba Mungu amenituma, wakiniuliza jina lake ni nani huyo Mungu aliyekutuma kwetu, nitawaambia nini? Na kwa kweli ninapenda sana response ya Musa kwa Mungu na response ya Mungu kwa Musa. Ni mahojiano ambayo yanatupa taswira nzuri ya kwamba jina la Mungu limebeba thamani ya kiwango kisichokuwa cha kawaida. Imesema nawe, jina la kitu chochote hubeba tabia ya kitu hicho. Jina la mtu hubeba tabia ya mtu huyo. Ndiyo maana mara nyingi nimeshauri usimpe mtoto wako jina kwa sababu tu wakati unamzaa hilo jina lilikuwa la mtu fulani maarufu aidha duniani au nchini. Jina la mtu hubeba tabia yake. Mara nyingi Mungu alilazimika kubadili majina ya watu fulani fulani ili wabebe majina au wajibu au tabia ya majukumu ambayo Mungu alikuwa anataka kuwapa. Ukisoma katika chuo cha Zaburi, watunga Zaburi kwa wingi wametaja sana kuhusu jina la Mungu. Nadhani kuna umuhimu wa kuliangalia jambo hili kwa jicho la tatu. Kuna umuhimu wa kuliangalia jambo hili kwa jicho la rohoni. Zaburi ya 148 mstari wa 13, mtunga Zaburi huyu anasema, na walisifu jina la Bwana, maana jina lake peke yake limetukuka, adhama yake i juu ya nchi na mbingu. Utaona sasa jinsi jina la Mungu limebeba kitu kisicho cha kawaida kwenye utendaji wa kazi wa Mungu. Huyu mtunga Zaburi anasema jina la Mungu limetukuka, adhama yake i juu ya nchi na juu ya mbingu. Mahali pengine Biblia, Bwana Yesu hakuwa mjinga kutuambia tunapoingia katika maombi tuombe kwamba jina la Mungu litukuzwe, kwa sababu hata mtunga Zaburi anasema jina la Mungu limetukuka, adhama yake i juu ya mbingu na nchi. Siku moja Bwana Yesu akiwa na furaha katika kuomba akasema katika ile Yohana sura 12 mstari wa 28, akasema, Baba, ulitukuze jina lako. Na sauti ikatoka mbinguni ikasema, nimelitukuza nami nitalitukuza. Mtunga Zaburi katika Zaburi ya 20 mstari wa 7 anaandika akisema, hawa wanataja magari, hawa wanataja farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Mpendwa msikilizaji wangu, jina la Mungu limebeba siri kuu. Ni muhimu tukatafiti kwa jicho la rohoni kugundua siri iliyomo katika majina ya Mungu. Katika kujibu maombi ya Mfalme Suleimani, Mungu anasema katika Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 7 mstari wa 14, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Nadhani kuna umuhimu, mpendwa msikilizaji wangu, kuwa na jicho la rohoni kuhusu jina na majina ya Mungu katika maombi yetu ya kila siku na katika maisha yetu ya rohoni. Haikuwa ajabu Musa kumuuliza Mungu kuwa akienda kwa wazee hao wa Kiyahudi na kuambia kwamba Mungu amenituma kwenu, je, wakiniuliza jina la huyo Mungu nisemeje? Jina limebeba tabia ya mtu. Mpendo wangu, majina ya Mungu yamebeba tabia ya Mungu, na ni muhimu sana tukajaribu kuyatafakari kwa undani. Yamebeba siri gani hasa hata Mungu ameyatukuza, hata Mungu akalitukuza lile jina lililobeba majina yote ya Mungu, jina la mwana wake mpendwa Yesu Kristo, hata akatupa sisi wanadamu, likatufaa sisi katika kuokolewa kwetu. Msikilizaji wangu, na kwa kadiri tunapoyatumia majina ya Mungu kwenye maombi na kwenye maisha yetu ya kila siku, ni lazima yalete matokeo, lazima yalete matokeo chanya, lazima yalete athari katika mambo fulani fulani. Maandiko yanasema katika ile Mambo ya Nyakati ya Pili sura ya 6 mstari wa 26 na 27, maandiko matakatifu yanasema, Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua, kwa kuwa wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao uwatesapo, basi usikie huko mbinguni ukaisamehe dhambi ya watumwa wako. Angalia jinsi ambavyo Mfalme Suleimani anamtega Mungu katika maombi yake. Anasema watu watakapolikiri jina lako Mungu, basi ukasikie. Tunapolikiri jina la Mungu, mpendwa, Mungu anasikia. Tunapolikiri jina la Mungu, Mungu analeta athari katika kile kitu ambacho tunakiri. Nataka Mungu atupe neema ya kujifunza thamani ya majina yake na namna ya kuyatumia kwenye maombi yetu ya kila siku na kuleta matokeo ambayo yatampa Mungu utukufu. Mtunga Mithali kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu anasema katika Mithali ile sura 18 mstari wa 10, anasema jina la Bwana ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Mpendwa msikilizaji wangu, ni vizuri tukajifunza kulikimbilia jina la Yesu ili tuwe salama. Ni vizuri tukajifunza kulikimbilia jina la Yesu tukaweze kuwa salama. Ni vizuri tukajifunza kuyakimbilia majina mbalimbali ya Mungu yaliyobeba utukufu, yaliyobeba nguvu, yaliyobeba uweza, yaliyobeba mamlaka, ili tukaweze kuwa salama. Kama ndivyo, ninaamini kuna umuhimu sana wa kanisa, kuna umuhimu wa mtu mmoja mmoja kujifunza na kuyaangalia majina ya Mungu na kuyakimbilia ili tuwe salama. Tunapopita kwenye kila aina ya mapito, mpendo wangu, ni vizuri tukayakimbilia, tukaliitia jina la Bwana, maana ni ngome imara, ili tuweze kuwa salama. Kuna siri kubwa, mpendo msikilizaji wangu, katika majina ya Mungu. Si ajabu ndiyo maana Mungu akamkirimia Yesu Kristo jina kuu lipitalo majina yote. Mpendwa msikilizaji wangu, jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki huikimbilia akawa salama. Ni vizuri Alhamisi hii ya leo tukalikimbilia jina la Yesu, tukalikimbilia jina la Yesu katika hali yoyote ambayo inatukabili. Tukilikimbilia jina la Yesu, hili jina ni ngome imara, tukilikimbilia hakika tutakuwa salama. Katika ndoa zetu tukilikimbilia jina la Yesu, hakika tutakuwa salama. Katika taifa letu tukilikimbilia jina la Yesu, hakika tutakuwa salama. Katika familia zetu tukilikimbilia jina la Yesu, lenyewe ni ngome imara, hakika tutakuwa salama. Tukimkimbilia huyu Yesu katika hali yoyote, katika mateso yoyote, katika hali yoyote ambayo mpendwa msikilizaji wangu unaipitia, tukilikimbilia jina la Yesu, lenyewe ni ngome imara, hakika tutakuwa salama. Mungu wangu atufundishe kulikimbilia jina la Yesu, maana lenyewe ni ngome imara. Tukilikimbilia, mpendo wangu, tunakuwa salama. Nami ninakuuliza mpendo wangu, Mungu amenituma kwako Alhamisi ya leo. Ni katika hali gani ambayo unaipitia Alhamisi ya leo ambayo unatamani tukalikimbilia jina la Yesu ambalo ni ngome imara ili tukaweze kuwa salama? Ni hali gani ambayo mpendo wangu unapitia? Ni hali gani ambayo unaipitia? Tuliitie jina la Yesu siku njema ya leo ili tukaweze kuwa salama, maana jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki hulikimbilia naye atakuwa salama. Wewe ambaye unakabiliwa na hali yoyote, ninataka nikaombe nawe. Ninataka mpendo wangu nikaombe nawe. Tulikimbilie jina la Yesu Alhamisi ya leo ili tukaweze kuwa salama, maana jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki hulikimbilia akawa salama. Katika hali yoyote ambayo unaipitia, ninataka tukalikimbilie jina la Yesu siku ya leo. Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka, wewe ulimkirimia Yesu Kristo jina lipitalo majina yote, majina ya mbinguni na majina duniani. Jina la Yesu ni ngome imara Bwana, mwenye haki atalikimbilia naye atakuwa salama. Mungu wangu, pamoja na msikilizaji wangu huyu, watoto wako leo tunataka tulikimbilie jina lako e Bwana, ili Mungu tukaweze kuwa salama, maana jina lako Mungu ni ngome imara, nasi tumelikimbilia Mungu asubuhi ya leo ili Mungu tukawe salama. Baba, ninaomba sasa kwa neema yako Mungu ukatusaidie tunapoenda kulikimbilia jina lako. Mpendwa msikilizaji wangu, wewe ambaye unapita kwenye hali yoyote na unatamani Tulikimbilie jina la Yesu pamoja nawe alfajiri ya leo. Mungu wetu si dhalimu. Mungu wetu hawezi akasema uongo ya kwamba tulikimbilie jina la Yesu ambalo ni ngome imara halafu tusiwe salama. Ninataka tulikimbilie jina la Yesu alfajiri ya leo. Ninataka tulikimbilie jina la Yesu asubuhi ya leo pamoja nawe. Maana yeye amesema kwamba jina la Mungu ni ngome imara, mwenye haki atalikimbilia naye atakuwa salama. Ninataka tulikimbilie jina la Mungu pamoja nawe mpendwa wangu. Maana yeye anasema kwamba tukilitia jina lake hakika tutaponywa. Nami ninataka tumkiri Yesu kupitia jina lake ili katika hali ambayo unaipitia Mungu akakuokoe. Wewe ambao unasikia utayari huu, hebu ambatana pamoja nami. Sema, Bwana Yesu, nimesikia ujumbe wako wa kinabii ya kwamba jina lako Yesu ni ngome imara, mwenye haki amelikimbilia akawa salama. Bwana Yesu, ninatubu mbele zako, ninakuomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. E Yesu, ninakuomba unirehemu katika jina la Yesu, amen. Sasa ninakuomba utulie, mpendwa msikilizaji wangu, ninataka nikaombe kwa ajili yako. Baba yangu na Mungu wangu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti cha enzi na Baba wa Bwana wangu Yesu Kristo, asante kwa sababu jina lako Yesu ni ngome imara, wenye haki tunalikimbilia Bwana tunakuwa salama. Na kushukuru Mungu kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye ameomba maombi haya ya rehema pamoja nami. Na kushukuru Baba kwa sababu ya mtoto wako huyu ambaye anapitia kwenye changamoto kadha wa kadha. Ninakushukuru Mungu wangu mwaminifu ambaye unaijua Mungu hali ambayo mtoto wako huyu anaipitia. Baba, ninamuweka mikononi mwako. Ninalikimbilia jina lako Yesu pamoja naye. Ninaomba Baba ukutane pamoja na uhitaji huu. Baba, ikiwa ndugu yangu huyu ni mdhaifu katika mwili, Bwana Yesu, ninaomba jina lako Mungu likapate kumweka huru. Kwa jina la Yesu, ninaharibu kila hali ya udhaifu kwenye mwili wake. Ninasambaratisha kila hali ya ugonjwa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Ewe ugonjwa kwenye mifupa, ewe ugonjwa kwenye damu, ewe ugonjwa kwenye mifumo mbalimbali ya mwili wa ndugu huyu, kwa jina la Yesu ninakuamuru kuachia mwili huu. Ewe kichwa, ninakuamuru achia mwili huu. Ewe HIV, ninakuamuru kwa jina la Yesu achia damu hii. Kwa jina la Yesu, wewe ugonjwa, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru kuachia mwili huu. Ewe pepo mchafu ambaye umekuwa ukimtesa mtu huyu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninakuamuru kumwachia katika jina la Yesu, amen. Mpendwa msikilizaji wangu, hebu angalia maendeleo ya mwili wako. Ikiwa ulikuwa dhaifu katika eneo lolote na unajua ni namna gani ambavyo unajisikia sasa, nitapenda kupata ushuhuda wa jinsi ambavyo unajisikia. Lakini katika yote, ikiwa utakuwa na jambo lolote ambalo utapenda twende tukaombe kwa ajili yako, namba zangu ni 0758 44 3873, 0758 44 3873. Jina la Yesu ni ngome imara, mwenye haki hulikimbilia naye akawa salama. Nitapenda tukaendelee kukua katika kuwa na ujuzi katika maombi, namna ya kulitumia jina la Yesu ili ukawe salama na ukaweze kufunguliwa katika kifungo chochote. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwa Mungu. Mimi ni mtumwa wa Kristo, Shagilu wa Shagihilu. Kama utakuwa na jambo lolote, wasiliana nami, nami nitaenda kuomba nawe. Ninakutakia baraka za Mungu Alhamisi ya leo. Mungu wangu tunayemtumikia awe pamoja nawe katika jina la Yesu, amen.